Sanaa unayotazama leo ama kuisikia itakuwa vilevile endapo itahifadhiwa kwa vizazi vijavyo. Katika Msanii na Sanaa leo, Lolani Kalu anaangazia sanaa ya turathi ya utamaduni wa zaidi ya miaka 600 iliyopita.
Sanaa, turathi na utamaduni haviachani mbali. Hizi ni picha za kuonyesha turathi ya zamani ya Jumba la Mtwana kuhusu utamaduni wa watu wa karne nyingi zilizopita. Ni sanaa ya hali ya juu kulingana na jicho la msanii Samuel Manda.
Leo ninafurahia sana kwa sababu nilipata fursa ya kuweza kutembelea hapa katika Jumba Ruins, jumba la Mtwana. Kwa kweli sanaa kwa hapa nimeipata kwa mapana na marefu. Manake nimezunguka, nikawa nimeingia pale kwa gallery, nikaangalia angalia. Yaani zile picha nikiziangalia na vile ambavyo zimehifadhiwa, alafu ubunifu pia wa michoro mingine ambayo nimeipata pale unaonyesha kwamba sanaa inaweza hifadhiwa kwa muda mrefu sana. Katika sanaa kuna mafunzo mengi sana. Kuna ustadi ambao sisi kama watazamaji ama wale ambao wanatembea na kuangalia tunaweza jifunza mambo mengi. Bila usanii, bila sanaa hatuwezi kuwa na maisha yote. Maisha ya skeleton yake ndio
Na sasa ndio hii hapa. Amesema kama skeleton. Sasa huyu ni mnyama aliishi miaka hiyo ya zamani, lakini sasa
sasa ni skeleton, amebaki akiwa ni sanaa. Manake nyama nyama zake zote zimeondoka. Nyangumi alikuwa ni nyangumi akiwa na nyama, lakini bado tunamuona nyangumi ambayo ni skeleton na ni sanaa ambayo inaishi ikionekana. Usanii sio kuchora tu, usanii sio kuigiza tu, usanii sio acrobatic labda wale watu ambao wanafanya. Usanii ni kujaribu kutafsiri kile ambacho tunakiona kwa macho ambayo ni ya ndani, ili tuweze kufanya watu wengine pia waweze kuona. Kama yale ambayo nakwambia nimeona hapa.
Kihunzi hiki sasa kimebadilika kuwa sanaa na kila mtu anatabadilika kuwa kihunzi. Kwa hivyo kila mtu atabadilika kuwa sanaa na kila kiumbe pia kina kihunzi kitakachokuwa sanaa. Lolani Kalu, TV47, makala ya msanii na sanaa.